Brother, mambo vipi?
Mambo ni poa kamanda, ni aje?
Kama kawaida. Unaenda kama nani vile bro?
Anaenda kwa jina la Kim Imran Hamis.
Pengine labda tukufahamu na tupende kuambia hongera sana kwa sababu ni miongoni mwa wanafunzi wachache sana katika nchi ya Tanzania kugraduate kwenye siku ya leo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tufahamu unachukua kozi, ulikuwa unachukua kozi gani na ni degree ya ngapi?
Mimi nachukua Bachelor of Arts in Statistics, ni degree ya awali ya takwimu.
Na pengine labda tukurudie sasa wewe kwa kuuliza baadhi ya vitu vichache. Tumemsikia brother kati namuuliza. Ukija mtaani kuna kasumba ambayo vijana wanaamini kwamba mabisho, masela, hakuna wasomi, ma intellectual, watu ambao wanatokea Kinyamwezi kama ambavyo umetokea wewe brother.
Kwa kweli ni swala tu la mentality. Unajua mavazi sio kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu kwamba apoteze dira ya anachokitegemea huko mbele au apoteze maana ya kitu ambacho anakitafuta katika maisha. Kwa hiyo elimu ni jambo la msingi na watu pia wanapambania kuelimika duniani ili kuondoka na kasumba za mbaya mbaya kama hizo. Unajua kuwa na mavazi mazuri pia inaonyesha jinsi gani mtu anapangilia mambo yake vizuri. Kwa hiyo mimi ningeona hiyo kasumba itolewe kabisa.
Na vipi kwenye bajeti yako kama Mnyamwezi, kuhakikisha kwamba unatokea vizuri afu ni msomi, ulikuwa unaweza kumanage namna gani bajeti yako ikakaa fresh mpaka unakuwa unaendelea kuonekana? Sio kwamba ni muonekano wako wa leo, unaonekana ni wa siku zote.
Kamanda, kwenye swala la muonekano mimi nakuaga ni mstaarabu tu cha. Yani sinaga ile mingi. Najua chocho nyingi za kupata nguo kwa bei chetu. Yani hamna nyingi, yani ni ujanja tu mjini. Kwa hiyo lazima uwe tu makini kwenye jinsi ya kutafuta namna ya nguo. Maana unaweza ukaenda mahali ukapigwa hela mingi, kumbe nguo ukienda mahali nyingine unapata kwa bei rahisi. Kwa hiyo mimi naona tu ni jinsi ya wewe kujua na nili unapokaa na mtaa, yani jinsi unavyojua kitaa.
Na safari yako ya elimu mpaka leo una graduate haikuwa nyepesi. Hata kama nikikuuliza haikuwa nyepesi. Je, ni mambo gani ambayo ulikutana nayo hapa katikati ambayo ukasema da, sijui niache chuo, sijui nifanyeje yani, lakini leo umeweza kugraduate. Hebu tushare na sisi ili tuweze kufahamu changamoto ambazo ushaikutana nazo kipindi ambacho unafanya hustling ya kujitafuta kwenye kitabu.
Bana, kipindi nafanya hustling mimi kuna wakati mzee wangu aliumwa sana na yeye ndo alikuwa anatoa huduma zote. Alipata shida kidogo ya kiafya, kwa hiyo ikabidi aende mbele kidogo kufanyiwa matibabu, lakini mpangilio aliouacha ulikuwa kidogo hujakaa sawa. Kwa hiyo ilibidi mimi nijiongeze, na kutokana na support ya marafiki na kujuana na watu nikapata kazi, nikawa napiga kazi kunaendelea kupiga chuo hivyo hivyo, yani ile kibabe. Ila mzee alivyorudi mambo kidogo yakaendelea vizuri. Namshukuru Mungu, Mungu alimponya vizuri, ala anafanya uwepesi.
Na kuna ile namna ambao wanafunzi wakipata boom wanakuwa na maisha fulani mazuri sana. Na baadhi ya vyakula wanakuwa awali, lakini wakipungukiwa tu utawakuta kwa mama miogo pale. Je, hiyo situation je kukuta wewe kama msomi kuhakikisha kwamba unajitetea tu siku inaenda au unapiga 001?
Hiyo inaitwa moja bila. Kaka, hiyo moja bila lazima kila mtu apitie na inaeleweka yani. Yaani lazima uguse ugali wako mmoja kubwa hapo chuo. Yaani ukipiga hiyo ina maana ni imeenda hiyo. Kwa hiyo yani unataka lazima ujue kubudget, maana si unaelewa life, maana chuo kuna muda hela zinakuja kwa muda mwingi na kuna muda kuna hela zinapotea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamjenga mwanachuo au mwanafunzi kwa jinsi ambao maisha yanavyoenda huko mbele atavyokuwa. Kwa hiyo yani style kama hizo zinatokea na watu pia wamejifunza vingi sana, na sisi tumejifunza jinsi ya kuishi kwa style kama hizo. Kwa hiyo tumejua kama tukitoka kuvaa hili joo huko tunachoenda kukutana nacho hakitotofautiana sana na ambacho tulikuwa tunakipitia.
Na tukija kwenye swala zima la umepata ajira leo pap, ni kiasi gani ambacho utahitaji ulipo na si chini hapo?
Mimi siwezi nikawa mlaku wa kibunda, lakini yani kwa struggle nilizozipitia nini, mimi siwezi nikajipangia kwa sasa. Mimi nitamshukuru Allah kwa chochote ambacho nitakipata ambacho naweza na kiona kitanifaa kuanzia kwa sasa, ila bare minimum tunasema bare minimum, yani sio chini ya 600 kamanda. Yani bare minimum hiyo ni minimum sana tena kwa kufikiria. Kwa kufikiria sana.
Na pengine labda sasa ungewashauri vijana ambao wako mtaani au pengine wamesha graduate lakini hawajishughulishi na chochote, wanasubiria ajira kutoka serikalini.
Kwa mfano yani kusubiria ajira najua ni kitu ambacho yani kinawapa watu wanachuo waliohitimu Mara nyingi wakati mgumu, lakini pia mi nashauri kwamba ndugu zangu au tumemaliza wote salama, tuwe tuna uwezo wa kujiongeza. Yaani tusitegemee tu yani labda tutaajiriwa, tujiongeze. Kwa mfano kuna vitu vingi vya kufanya, yani ujasiriamali upo, kuna mikopo ya kuchukua, yani ni kujiongeza tu. Kwa hiyo mimi nawashauri tu watu wasiweke mguu mmoja ndani, waweke miguu kote kote.
Bana, hawa ni wanafunzi ambao wamegraduate kwenye siku ya leo na wameshare na sisi kulingana na experience ambazo wako nazo na namna gani ambavyo wanaenda mtaani. Lakini kuna mwingine amesema si chini ya kiasi fulani, hapana, huwezi ukampa kazi. Lakini mwamba mwingine amesema bana, yani anakufikiria kwenye 600 hivi, tunamaanisha 600,000 kwa mwezi. Bana, Nite Mwibrania Official ndiye ambaye anakufungia ukurasa huu wa kipindi kizuri cha Baraza, lakini leo ndio tunaendelea kukuweka sawa katika mahafali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni ile awamu ya 54 duru ya 4.